So rasmi kikosi cha Young Africans kimeanza safari ya kuelekea pale Misri, na safari ndefu by the way ya kutokea hapa Tanzania kuelekea Cairo, kisha kutokea Cairo kuelekea Alexandria. Safari ambayo baadaye nitakuja kuielezea kinagaubaga ni safari ndefu kwa kiasi gani ama ni safari fupi kwa kiasi gani na ni nini ambacho Young Africans wanatarajia kupata kule. Tutaweza kuyazungumza yote haya, lakini kikosi cha Young Africans kilichosafiri ni pamoja na Dep Emmanuel, yuko Dep Emmanuel pamoja na Dube ambao hawa wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji. Viungo waliosafiri na timu ni pamoja na Damaro Mohamed, Bala Musa Conte, Abuya, Maxi Mudathir, Shekhan Ibrahim, Lasin Kauma, Okelo pamoja na Pacome Zouzoua. Mabeki ni pamoja na Baka, Job Mwamnyeto, Asink Mwenda, Kibwana, Yao Baka pamoja na Hussein, wakati magolikipa ni Diara Msheli pamoja na Masalanga. Haujasikia baadhi ya majina hapa. Moja kati ya watu ambao hujawasikia ni pamoja na Celestin Ecua ambaye taarifa zinaeleza kwamba tayari Young Africans wameshamalizana na Celestin Ecua, wamemwonyesha njia kutokea na ataenda kucheza kwenye kikosi cha Sekhukhune FC. Lakini pia hujasikia jina la Mohamed Doumbia au Mo Doumbia ambaye tayari na yeye duru zinaeleza kwamba ameondolewa kwenye kikosi hiko cha Young Africans na ameelekea ndani ya kikosi cha Sekhukhune FC. Lakini as always umesikia the way ambavyo mchezaji Boyeli na yeye alirudi kwenye timu yake, I mean, kwenye timu ya Sekhukhune FC. So hao ni wachezaji ambao tayari wameondoka ndani ya kikosi Young Africans, kwa maana wachezaji watatu wa kimataifa, na Young Africans wameingiza almost wachezaji wawili wa kimataifa, kwa maana William Alelio Dube, Dep pamoja na Allan Okello ambao wamekuja kuchukua hizo nafasi. Lakini pia ameondolewa kwenye, I mean, ameongezwa kwenye kikosi Yao Yao Kouassi. So Yao Yao Kouassi tunaweza sema ni usajili mwingine mpya wa Young Africans kwa sababu alimuondoa kwenye system kutoka na majeraha, na mara baada ya kupona atakuwa anarejea tena kwenye hiko kikosi. So safari ya Young Africans haitakuwa safari nyepesi, itakuwa ni safari ndefu, na advantage ambayo Young Africans wanaipata kwenye hili ni kwamba wana safari, I mean, wana safari ya moja kwa moja, yani safari yao sio ya kuungaunga. Wanatoka hapa jijini Dar es Salaam straight wanaelekea kucheza dhidi ya, wanaelekea pale Morocco, I mean Cameroon, I mean Cairo, kumradhi. Wanatoka hapa mpaka Cairo straight, na wakifika Cairo wana kama kilomita 200 hivi, kilomita 200 mpaka wafike kwenye eneo ambalo kimsingi mechi itaenda kuchezwa katika uwanja wa Alexandria. Kwenye content zinazofuata nitakuja kueleza ni nini ambacho kimesababisha mchezo upelekwe Alexandria na sio Cairo kama ilivyokuwa zamani. Wakati Young Africans wakienda kucheza mchezo, taarifa niliyoipata ni kwamba kikosi cha Al Ahly wao wamepoteza, I mean, wamepoteza mchezo wao waliokuwa wanacheza siku ya hiyo jana bao 2-1. Inakuonyesha ni kwa kiasi gani Al Ahly wanauwaza sana mchezo wa CAF Champions League. Haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa ni mechi ngumu kwa kikosi cha Young Africans kwa sababu unajua ukicheza na Al Ahly wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani inabidi uende na mkakati fulani. Lakini kwa hivi sasa kwa kikosi ambacho Young Africans walichonacho, I don't know why, lakini ninaamini kabisa Young Africans wanaenda kufanya wonders kwenye hii michuano. Mtu anaweza akaniuliza kwa nini Kanyasi unadhani Young Africans wanaenda kufanya mabalaa huko? Sababu kubwa ni zinaweza zikawa ni mbili au moja. Sababu zinaweza zikawa ni mbili ama moja. Sababu ya kwanza ni the way ambavyo Young Africans sasa hivi wanavyocheza chini ya Pedro Gonçalves. Kusema la kweli, Young Africans wana squad fulani hivi ambayo imekuwa bora, imeboreka kwenye baadhi ya maeneo, lakini pia wameongeza maingizo mapya ambayo yanaenda kuibadilisha Young Africans inakuwa hatari. Kwa mfano, Young Africans wana uwezo wa kuinstall viungo wapambanaji watupu, yani viungo chuma chuma, yani wale wangata wavunja kuni wanaweza wakafanya hivyo. Yani mtie Damaro ndani, mtie Maxi Mpia na mtie Duke Ogabuya kwenye eneo la kiungo. Una uhakika hauhitaji kuremba mwandiko, unahitaji kupiga kazi ya swa.
Kwenye eneo la ushambuliaji wamemwongeza Dep Auledian Laurindo, moja kati ya wachezaji ambao naamini kwa uchezaji wake anafaa kabisa kwenye michuano ya CAF Champions League kwa sababu ni heavy striker, ni striker ambaye ana nguvu kweli kweli, anapenda kufika kwenye lango la timu pinzani. So ukiwa na mchezaji mwenye minajili ya namna hii, maanake ni ukweli usiopingika kwamba una mchezaji bora ambaye anaweza kusababisha vitu vitokee kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho mimi naamini to be honest ni mchezaji sahihi kabisa wa Young Africans kuwa naye. Na confidence ambayo Young Africans wameijenga hivi sasa. Unajua hakuna kitu ambacho kinakupa ushindi kama confidence. Ushindi mara zote huanza kutengenezwa kichwani. Once ushindi ukiutengeneza kichwani, maana yake ni kwamba umejisogeza karibu na mafanikio. Ushindi mtu anashinda kwanza kwenye mindset yake, the way ambavyo anavyoona vitu, the way ambavyo anavyopangilia vitu vyake kichwani, the way ambavyo anavyoona ushindi, ndivyo ambavyo anavyojaribu kutengeneza mazingira hayo yeye kuweza kushinda true true. So kwangu mimi nikijaribu kuangalia ile mentally ambayo Young Africans walikuwa nayo, wakamfunga FAR Rabat nyumbani, wakaenda kusare dhidi ya JS Kabylie away, wanaenda kupatana na Al Ahly kwenye wakati ambao Young Africans wana alama 4 na mwalimu aliye naye anaonekana kabisa ni mbabe, anataka ushindi. So hivi vitu vyote nikivicombine pamoja na iona Young Africans ambao binafsi naipa nafasi, inawezekana asishinde lakini akapata matokeo chanya. Matokeo chanya ni pamoja na ipi? Sare tu kwake yeye inakuwa ni matokeo chanya. Kwa sababu Young Africans akisare anafikisha alama 5, which is inakuwa inampa mazingira mazuri kwamba mechi yake ya marejeano dhidi ya Al Ahly kwake yeye ni must win game. Na kama anaweza kuwin hiyo mechi, maanake anakuwa amejitengenezea mazingira kusema la kweli ya kuweza kwenda katika hatua inayofuata. So safari ya Young Africans imeanza hii leo, na moja kati ya kitu ambacho nimeona Ally Kamwe anazungumza kwamba wasipewe mzigo mzito, wao wanaenda kupambana na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri, na matokeo dhidi ya Al Ahly ni matokeo ambayo kila mmoja anayasubiri na wao wenyewe wako excited nao kwa sababu wanadhani kikosi chao kimekamilika. So nitakwambia pia safari yao jinsi ilivyokuwa Young Africans kutoka hapa mpaka Misri, safari yao imekuwaje, wanaenda kufikia wapi, na kutokea Alexandria mechi itaenda kupigwa kwenye uwanja gani. Haya yote nitakuja kukueleza kwenye content inayofuata, but for now nilitaka ujue kwamba tayari Young Africans wameanza safari ya kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea Cairo, na kikosi cha Young Africans ambacho kimesafiri tayari nimeshakujuza pamoja na mambo kadha wa kadha ya kiuchambuzi. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Najisikia fahari sana kukwambia usubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa. Asante bye bye.